Kuu nyingine kabisa tena Jumatano.
Siku ya tarehe 9.
Mwezi wa 10 au umesahau?
Ni mwezi mwingine tena, tuna siku 3 toka tumeanza upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi huko hospitali ya manispaa ya Kahama. Tunaendelea kurejesha tabasamu.
Yes, na tumebakiza kama miezi miwili jamani kuingia kumaliza mwaka 2024 na tuingie mwaka 2025. Anza kuandaa sasa hivi ratiba yako ya mipango yako ya mwaka 2025. Natamani Mungu afanye jambo gani? Sawa, ni asubuhi njema jamani. Tunaamkia kwenye masuala ya magazeti, tunakupa taarifa mbalimbali za magazeti ambazo tunakuletea majira haya ndani ya SQF TV magazeti. Na nikianza katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema Chadema yajiimarisha serikali za mitaa, lakini Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5, ni kwa nini alipo hii milioni 38. Lakini mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Hapa habari nyingine inasema ujenzi minara 30 wafariki mbugani. Pole kwao kwa kweli. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Tupe jambo kwako.
Mimi naingia katika gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema anasema Prof Kitila Gwajima Mtemvu hoi.
Hoi tena. Kipi kimetokea?
Nusu ya bunge iliyopo hati hati kurudi. Vigogo Simba Yanga watajwa kujitokeza. Hawa ni wabunge hawa wa hapo Ubungo hapo.
Yes.
Tukumbuke kwamba Boni Yai ameshinda. Kwa hiyo wao wako hoi.
Wako hoi kabisa.
Chadema inakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo wanatakiwa wawe macho. Lakini habari nyingine anasema waliopigwa tindikali wamlilia Rais Samia. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3. Lakini habari nyingine anasema maridhiano mapya yaja, Waziri Lukuvi atembelea vyama kueneza 4Rs za Samia.
Wow.
Lakini habari ya mwisho katika Raia Mwema Mwanga, muungwana ni kitendo. Anasema Boni Yai ataja mzigo kukomboa wafungwa. Naona Boni Yai ameamua kutoka, katoka na
Na nguvu mpya. Yes, na nguvu mpya pia.
Aha.
Katika gazeti la Mwananchi hapa, masharti mapya kwa mikopo halmashauri. Lakini pia hapa habari nyingine ni Chadema, ACT Wazalendo, CCM zajipanga kimkakati. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Gachagua kitanzini, bunge la msulubu madai ya upigaji yeye anayapangua. Yes, kumbuka kwamba huyu ni naibu rais wa Kenya, Gachagua huyu sasa ndo kasha kwa kitanzini sasa. Lakini pia habari nyingine hapa nasema Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi wa serikali za mitaa. Walioua watu 17 wa familia moja wa kwa Kisiki. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Mwananchi.
Mimi leo nagusa tena gazeti la Zanzibar Leo. Kwa ukweli na uwazi anasema Mama Mariam ahimiza uwajibikaji.
Unamjua Mama Mariam?
First Lady huyu.
Nikajua ushamsahau.
Ni katika uimarishaji wa huduma za afya. Hapa picha namuona Rais wa Zanzibar, lakini namuona mke wake Rais wa Zanzibar, Mama Mariam, na pembeni kabisa hapo namuona waziri wa afya wa Zanzibar.
Wow.
Rafiki yetu mkubwa sana wa SQF.
Yes.
Lakini habari nyingine katika gazeti hili hili la Zanzibar Leo anasema Waziri Slaa atoa idhini ujenzi wa minara.
Wow.
Alafu watu zaidi ya 200 wahofiwa kufariki Brazili. Hii tutaipata katika ukurasa namba 9. Ukihitaji zaidi basi utapita huko katika ukurasa namba 9 kusoma zaidi katika hili gazeti letu la Zanzibar Leo. Na malizia na gazeti la Zanzibar Leo kwa habari ya Dr. Mwinyi ateua meneja PDB.
PDB.
Hii tunaipata katika ukurasa namba 2.
Katika gwiji la habari, yani Habari Leo, hapa anasema Chadema tujiandikishe uchaguzi wa serikali za mitaa, habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini miradi ya ubia usafirishaji umeme ya nukia, habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 9, wafundwa kwa siku 3 Kibaha, wawili wa 4R ya wahusu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia CCM tutaleta wagombea wanaokubalika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8. Lakini pia Mpango aanza na soko watumishi ziara ya Tabora. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3.
Mimi nagusa gazeti la Mwanahabari, gazeti lako bora kabisa, anasema maafisa mipango wachumi na watakwimu serikali wapatiwa mafunzo. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2, lakini ukurasa ule namba 3 anasema Ishole awahimiza Nzega kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Hii katika ziara ya makamu wa rais Dr. Isidori Mpango. Lakini habari nyingine kuu hapa tunamuona Dr. Nchimbi, balozi wetu huyu, anasema aigalagaza Chadema Itilima. Habari Mwanahabari anasema balozi Nchimbi aigalagaza Chadema Itilima. Itilima huko anasema afungua ofisi zao mwenyekiti na katibu wa wilaya wahamia CCM.
Tena mambo yameshaanza.
Watu wa Chadema wanaanza kuhamia CCM taratibu. Lakini habari nyingine anasema Rais Samia aiwezesha REA kutoa ruzuku bei mitungi ya gesi kwa wananchi.
Yes, ni
Mimi nagusa habari ya mwisho kabisa hapa kwa Mwanahabari, anasema Dr. Mpango ahimiza wananchi kushiriki uchaguzi.
Tunazidi kusisitizia uchaguzi Novemba 27 serikali za mitaa. Nikimalizia na gazeti la Majira siku ya leo, mtazamaji wa SQF TV, serikali yatoa maagizo 9 ya kuchochea ufanisi ni kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma yamo ya kuimarisha ukusanyaji kodi, kubuni vyanzo vipya, lengo ni kutafsiri maono ya Samia. Habari hii unapatikana katika ukurasa namba 4. CGR kufanikisha TPA kufikia malengo yake kwa haraka. Waziri Nchemba aishukuru benki ya UBA kwa utayari wa ushirikiano. Lakini balozi wa Italia ampongeza Samia kwa usimamizi mzuri wa uchumi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Nikimalizia na habari hii, utandawazi unavyoleta mabadiliko hasa kwa watoto.
Mimi namaliza na habari mbili hapa ambazo zimekuna katika Sauti ya Wanyonge wa Machinga.
Wa Machinga ndio.
Wa Machinga anasema Dr. Isidori Mpango wasihi wananchi Bukene kushiriki uchaguzi serikali za mitaa. Lakini habari nyingine ni kwamba ubalozi wa China yatoa mitungi 800 ya gesi kwa walimu madereva.
Wow.
Tunaendelea kuhama kutoka kwenye kutumia mkaa na kuni, sasa
tunatumia nishati safi na salama.
Lakini habari ya mwisho kabisa hapa ambayo nilisema nitaigusa imekuna, anasema Dr. Nchimbi afungua ofisi ya Chadema Itilima.
Wow.
Katibu wa wilaya na mwenyekiti wake wahamia CCM. Mimi leo sina la ziada tena. Mwenzangu sijui kama unalo la ziada, lakini naomba nimkumbushe mtazamaji ya kwamba tunaendelea na kambi ya upasuaji pale hospitali ya manispaa ya Kahama, lakini tukimaliza tu
Tunaelekea Zanzibar kule kuanzia tarehe 28 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba. Tukutane kule Zanzibar Mnazi Mmoja hospitali.
pale Mnazi Mmoja hospitali. Lengo letu lile lile, Lakini nimkumbushe tu mtazamaji na mdau wa afya Februari kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 14 tutakuwa na conference.
Yes, kurejesha tabasamu. Conference, yes.
In fact Februari, wiki ya pili ya Februari tutakuwa na conference inaitwa the Arusha Emergency Conference, Medicine Conference ambayo itafanyika katika hoteli ya Glen Malia
hapa hapa Arusha.
Na usajili, dirisha la usajili limeshafunguliwa Lipo wazi.
na lipo wazi kabisa.
Wewe cha kufanya unaingia tu katika tovuti yetu ya www.samequalitiesfoundation.org.
Karibu sana, ni kushukuru sana mtazamaji ambao umeendelea kutufuatilia katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson.
Na langu jina ni Elitwaza Togolani.